Naam, ukiwa kama naibu katibu wa JIMAT mkoa wa Kigoma, jana tumekushuhudia umehudhuria katika kongamano la kufungua la kuweka jiwe la msingi ambao linaendelea na ujenzi wa SGR baina ya nchi ya Tanzania na Burundi panapo hapa mkoa wa Kigoma. Sasa je, ni faida gani au ni tija gani ambayo inapatikana katika reli hiyo ambayo ya SGR ambayo itakuwa ni ya umeme? Karibu naibu katibu.
Baada billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah. Awali ya yote ndugu zangu popote pale mlipo, napenda kutumia fursa hii adhim na maridhawa kuwasalimia kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Sisi watu wa JIMAT tunasema kwamba Tanzania ni yetu, amani kwanza, amani kwanza, Tanzania ni yetu.
Naam.
Ni kweli mimi ni sehemu ya viongozi ambao waliowakilisha JIMAT pamoja na wenzangu tuliopata fursa ya kwenda kushuhudia tukio la kihistoria, tukio ambalo lengo lake ilikuwa ni ufunguzi juu ya uwekaji wa jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa reli ya SGR. Reli hii ya SGR imewekwa kwa makubaliano na ushirikiano baina ya nchi mbili, kati ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia serikali ya Burundi.
Naam.
Katika upande wa Tanzania tuliwakilishwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim, na katika upande wa Burundi aliwakilisha rais wa nchi hiyo General Evariste Ndayishimiye. Kimsingi ni kwamba tukio kama hili la kihistoria juu ya reli hii ambayo inayokuja kujengwa, maana yake ni kwamba ni moja kati ya matukio ambayo yanayokuja kuimarisha au kufufua diplomasia ya mambo ya kiuchumi baina ya nchi hizi mbili, kati ya nchi ya Tanzania na kati ya nchi ya Burundi. Ikumbuke kwamba diplomasia hizi zimegawanyika katika maeneo mengi. Kuna diplomasia ya masuala ya kiuchumi ambapo watu hutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuiba teknolojia au kujifunza teknolojia na mambo mengine katika nchi zilizoendelea.
Naam.
Lakini pia kuna diplomasia ya masuala ya kibiashara, lakini pia kuna diplomasia ya masuala ya kijeshi kwamba wanajeshi wa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kujifunza. Lakini kuna diplomasia ya masuala ya kimataifa, international relationship, ni diplomasia ya masuala ya kimataifa au unaweza ukaita al-ilaqatu daulia.
Naam.
Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Lakini kuna diplomasia ya ndani lakini pia kuna diplomasia ya masuala asiasia, diplomasi asiasia.
Naam.
Lakini diplomasia ambayo inahusisha masuala ya kisiasa kwamba chama cha fulani ndani ya nchi kinaenda kujifunza katika chama kingine. Lakini pia kuna diplomasia ya masuala ya kidemokrasia, tumefahamiana. Lakini pia kuna diplomasia ya masuala ya uvuvi, kuna diplomasia ya masuala pia ya usafiri.
Ndio.
Sasa hiki ambacho kilichofanyika ni diplomasia ambayo imebeba mambo mawili. Kwanza ni diplomasia ya masuala ya kiuchumi, kwa maana uwekwaji wa reli hii au ujenzi wa reli hii laiti kama utakamilika kama ambavyo serikali hizi tumezisikia hapo jana, kila mmoja akijinasibu kwa upande wake kwamba itagharimu kwa muda wa miaka 5.
Naam.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba itakuwa imesaidia kuweka mawasiliano mazuri baina ya nchi mbili, kuweka mahusiano mazuri baina ya nchi mbili, kati ya Tanzania pamoja na Burundi. Lakini pia itakuwa imesogeza ushirikiano mzuri baina ya Tanzania na Burundi.
Burundi. Naam.
Lakini pia itakuwa mawasiliano haya au ujenzi huu utakuwa umemfikia raia wa chini ambaye atakokuwa na uwezo wa kufanya biashara bila kupoteza muda, Ambalo litasababisha kuinua pato lake la kiuchumi kutokana na kutumia vizuri muda na fursa ambayo alionayo. Kwa upande wetu wa Tanzania, kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Naam.
Samia Hassan Suluhu pamoja na serikali yake kutokana na kutengeneza jambo zuri, jambo la muhimu ambalo linakuja kuwafungua Watanzania kiuchumi, lakini pia linakuja kuwaweka Watanzania pamoja na raia wa Burundi kuwa karibu zaidi na kuwa na mwingiliano mkubwa wa kubadilishana miamala ambayo itakayokuwa lengo ni kuboresha maisha ya wananchi wa nchi zote mbili.
Naam.
Lakini pia kwa sifa ya pekee tunapenda kumshukuru na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu. Sisi kama wananchi wa Kigoma, kutokana na jitihada nzuri, kutokana na ubunifu mzuri, kutokana na kuuweka mkoa huu wa Kigoma na kuufungua kwa kuufanya kutengenezea miundombinu ambayo ni miundombinu ya kirahisi ambayo itakayoweza kufikika na wananchi hawa wa Kigoma, lakini pia kuuweka sasa mkoa wa Kigoma katika ramani iliyokuwa nzuri ya kistrategic, kwamba kuwa ni mkoa ambao umekaa kistrategic.
Naam.
Kwa sababu gani? Mkoa wa Kigoma ni katika mikoa ambayo imezungukwa na nchi tofauti tofauti. Mkoa wa Kigoma umezungukwa na nchi ya Zambia.
Naam.
Mkoa wa Kigoma umezungukwa na nchi ya Rwanda.
Rwanda,
Mkoa wa Kigoma unapakana na nchi ya Burundi.
ya Burundi,
Mkoa wa Kigoma unapakana na nchi ya Kongo kwa kupitia ziwa Tanganyika.
ya Kongo. Naam.
Sasa ukija ukaona kwamba hiki ambacho kimefanyika, ujenzi wa reli hii unakuja kuufanya mkoa wa Kigoma kuwa ni mkoa ambao utakaokuwa ni kimbilio la wananchi au raia wa nchi jirani, kama ambavyo ilivyokuwa katika historia huko kwamba walikuwa wanakimbilia katika mkoa wa Kigoma kwa sababu ya miundombinu rahisi ya kuweza kufanya biashara zao.
Naam.
Sasa hii inakuja kufufua yale matumaini mapya ya wananchi wa Kigoma, raia wa Kigoma ambao ilikuwa ni kilio cha muda mrefu walichokuwa wakililia kwamba mkoa huo umetengwa, mkoa huu unaonekana ni mkoa wa mwisho katika fursa za kiuchumi, na hiyo ndiyo ilikuwa ni kweli.
Naam.
Lakini leo hii ni kwamba tumeweza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeweza kukaa chini na kufikiria na hatimaye kuingia katika swala la utendaji. Maana yake umethamini. Kwa sababu gani?
Naam.
Leo hii mizigo ambayo iliyokuwa inakwenda Burundi kwa kutokea Dar es Salaam ambayo ilikuwa inachukua takribani kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi miwili, leo utachukua mzigo huo utachukua siku kumi na ngapi?
Naam.
Siku 14, kiwango cha wiki 2 au chini ya wiki 2.
Naam.
Lakini raia ambao waliokuwa wanachukua mzunguko mkubwa mpaka kufika Dar es Salaam, leo hii watachukua masaa machache tu mpaka kuja kufanyaje, kukamilika, kufika nchini Burundi.
Naam.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uchumi pia huwa unapanda kutokana na watu kutengenezewa miundombinu mizuri ya kuweza kuwafikisha sehemu ambapo wanapotakiwa kufika kwa kukidhi mahitaji yao kwa haraka zaidi. Lakini pia ukiangalia Burundi, mkoa wa Kigoma una bandari ya Kibirizi, lakini pia una bandari ya Kagunga, lakini pia una bandari ya Ujiji.
Naam.
Hizi zote ni fursa za kiuchumi ambazo zimewekwa na serikali. Lengo, madhumuni na shabaha ni kuufanya mkoa huu uweze kuinuka katika nini? Katika swala la uchumi. Lakini pia kuna stesheni ambayo itakayokuwepo Uvinza, lakini pia kuna stesheni ambayo itakayokuwepo Kasulu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mfanyabiashara wa hapa ana uwezo wa kupeleka mzigo wake mpaka Burundi na asubuhi na jioni akawa amesharudi wapi? Amesharudi Kigoma, amesharudi Tanzania.
Naam. Naam.
Mfanyabiashara wa Dar es Salaam anaweza akapeleka mzigo wake leo mpaka Kongo na leo hii hii akageuza kurudi wapi? Kurudi Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo hizi ni fursa za kiuchumi na ajenda hii ujenzi huu ni ujenzi ambao unagharimu mabilioni ya pesa, takriban zaidi ya bilioni 2 na kidogo huko, lakini mwisho wa siku ni kwamba utakamilika kwa muda wa miaka 5.
Naam. Naam.
Tumefahamiana vizuri, lakini pia Hii ni pamoja na utekelezaji wa ajenda ya Baraza la Umoja wa Mataifa ambalo sasa katika ajenda zake ni kuhakikisha ifikapo mwaka wa 2063 Afrika nzima iwe imeunganishwa kimuundombinu na iwe inafikika.
Naam. Naam. Sadaka.
Sasa hii maana yake nini? Maana yake kwamba sisi wa Tanzania pamoja na watu wa Burundi pamoja na Afrika Mashariki ni kwamba tumeanzisha jambo hili kuwa ni sehemu ya vipaumbele vyetu vya kwanza kuhakikisha kwamba tunatekeleza ajenda hii ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Na huu ajenda hii ya Baraza la Umoja wa Afrika ni katika mipango ya muda mrefu.
Naam.
Kwa maana nyingine, somo kubwa ambalo tunalolipata sasa hivi kwamba leo hii hawa wanaoandaa mkakati huu wa ujenzi ambao utakaokuja kukamilika mwaka wa 2063, yawezekana mpaka inapofika mwaka 2063 wao watakuwa hawapo, lakini wameandaa jambo ambalo msingi na muhimili ambao watakuja kunufaika kizazi kitakachokuja na kitakachoishi baada ya miaka baada ya mwaka 2060 na ngapi?
Naam. 2063.
2063.
Naam, sadaka.
Tumefahamiana vizuri.
Naam, sadaka.
Na hii sasa inatupa wakati mwingine mawaidha yaliyokuwa makubwa kwamba hii dunia, sisi hapa duniani tunapita, lakini unayaacha athari gani kwa wale watakaokuja baadaye?
Naam.
Sasa nchi nyingi au wa Afrika, nchi nyingi za Kiafrika tumekuwa tunafeli kwa sababu ya kupata viongozi ambao wanatumia madaraka yao kwa maslahi binafsi na wanajiangalia wao wenyewe na hawaangalii kule ambapo wanapotakiwa kufanyaje, wanapotakiwa kwenda. Ndio maana ukitazama hata usulubu wa Qur'ani unazungumza wazi kule katika sura Yasini kwamba inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Naam. Nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisifu kwamba sisi ndio ambao tunawafufua wale waliokufa, nuhyil mauta, si ndivyo?
Sadaka. Naam.
Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, lakini pia tunayaandika yale ambayo walioyatanguliza, lakini pamoja na athari ya matendo yao walioyaacha.
Naam. Naam. Sadaka.
Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Sasa ukija ukatafsiri hii aya vizuri, utaona kwamba sisi hapa duniani ni mahala pa kupita, na jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaacha athari njema, yani tunatumia nafasi zetu, tunatumia vyeo vyetu, tunatumia mali zetu, tunatumia fikra zetu, tunatumia nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba tunaacha misingi iliyokuwa bora kwa ajili ya kizazi ambacho kitakachofanyaje, kitakachokuja baadaye.
Sadaka.
Leo hii utaona kwamba nchi za magharibi ndio ambao wana maendeleo mazuri, ndio ambao wana maisha mazuri, ndio ambao wanaongoza kwa uchumi, lakini uchumi ule ni kwamba wao walijielewa kwamba nini wanachotakiwa kufanya.
Naam.
Kwa hiyo kizazi chao kilichopita kikaandaa, kikapigana vita kubwa, kikaandaa miundombinu mikubwa ya kwenda kuvamia mataifa mengine ili wale tu watakaokuja waishi vizuri. Kwa hiyo hata sisi sasa ukifuatilia sasa na ukaangalia ajenda hii ya Afrika ambayo sisi Tanzania pamoja na Burundi tumeanza kuzitekeleza, maana yake tunakuja kuacha athari njema. Athari njema atazungumzwa rais aliyepita John Pombe Magufuli, lakini pia atazungumzwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Hassan Suluhu.
Naam.
Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Lakini pia katika upande wa Burundi atazungumzwa pia Rais Evariste Ndayishimiye, General Evariste Ndayishimiye.
Ndayishimiye.
Kizazi chake kitabaki kinamzungumza miaka na miaka kutokana na tukio hili la kihistoria ambalo limekuja kutengeneza mahusiano mazuri, limekuja kutengeneza ushirikiano mzuri, limekuja kutengeneza na kurahisisha njia bora ya kusaidiana baina ya raia wa Tanzania lakini pia raia wa nchini Burundi.
Naam.
Na hii ndiyo fursa ambazo tunazotakiwa sisi kama Watanzania kuzitumia zaidi na kuandaa kizazi bora cha namna bora ya kuweza kukipokea. Kwa sababu gani? Miradi kama hii mikubwa inapoanzishwa ambayo imebeba mikakati na ajenda za muda mrefu, maana yake sisi inatakiwa iendane sanjari na kizazi ambacho kitakachoandaliwa. Sasa ikiwa kama tunahitaji matokeo chanya ya mradi huu, ni lazima tunahitaji sisi kuchangamkia fursa hizi pindi, yani tuandae maandalizi bora kwa ajili ya kupokea fursa hizi. Laiti kama tutadelay, Laiti kama tutaacha, laiti kama tutapuuza, maana yake wanufaikaji wakubwa watakuwa ni nchi zingine kwa kupitia mradi wetu ambao uliowekwa kwa madhumuni ya kuja kutuokoa sisi.
Naam.
Niseme tu, nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kutokana na tukio hili adhimu, kutokana na serikali zetu adhimu, nitumie fursa hii kumshukuru zaidi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa ajili kwa tukio hili na kwa muhimili huu mkubwa ambao aliyoufanya hasa kwa sisi wa Tanzania, lakini hasa kwa wananchi wetu wa mkoa wa Kigoma, lakini pia hata ndugu zetu Warundi na wenyewe wanatakiwa wawe na mioyo kunjufu ya kumshukuru zaidi rais wao General Evariste Ndayishimiye kutokana na juhudi kubwa ambazo alizozifanya kwa ajili ya kuinua pato la uchumi na kuboresha maisha ya wananchi wa Burundi.
Naam. Ndayishimiye. Naam.
Lakini nitakuwa ni mchoyo sana wa fadhila kama pia sijamshukuru waziri wetu mkuu ambaye yeye sasa ndiye aliongoza uwakilishi wa rais wetu wa Tanzania Dr.
Naam.
Samia Hassan Suluhu katika mkutano huu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim alionyesha, tumefahamiana vizuri, usimamizi bora, alionyesha utekelezaji bora, alionyesha utiifu uliokuwa mzuri kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye akaiwakilisha nchi vizuri.
Naam.
Lakini pia sisi kama wanajimat ambao tulipata fursa hiyo ya kuhudhuria katika mkutano huu, wa kuhudhuria katika tukio hili, nitakuwa pia ni mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru mwenyekiti wetu wa JIMAT Taifa Dr. Alhadi kwa maana amekuwa ni muhimili na kiunganishi kikubwa baina ya watu wa dini zote na jumuiya zote na watu wa vyama vyote.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatambua fika kwamba maendeleo hayachagui dini, maendeleo hayana vyama vya siasa, maendeleo hayana ukabila, maendeleo hayana rangi, maendeleo hayana umaeneo, kwamba yeye amekuwa ni mwakilishi bora wa JIMAT kutokana na kutekeleza misingi bora yenye kuleta maslahi chanya ya amani.
Naam.
Ikumbuke tu kwamba kupitia ajenda ya amani ndiyo ukamilifu wa haya yote ambayo sisi tunayaendea, na ndiyo jukumu letu sisi JIMAT kuhakikisha kwamba amani inatawala nchini Tanzania, kwa sababu bila amani yasingeweza kufanyika haya. Bila amani zisingeweza kutengenezwa shule. Bila amani hakuna ibada yoyote ambayo inayoweza kufanyika. Bila amani hakuna biashara yoyote ambayo inayoweza kufanyika. Kwa hiyo tukio hili ni moja kati ya matukio muhimu na ya msingi ndani ya taifa letu la Tanzania, na nitumie fursa hii pia kukuomba wewe mfuatiliaji wa vipindi vyetu na wewe mtazamaji wa channel yetu hii pendwa ya The Voice au The Tanzanian The Islamic Social TV kubonyeza alama ya subscribe, kwa sababu alama hii ukiwa utaibonyeza, maana yake utakuwa umejitengenezea fursa ya kuwa wa kwanza kupata maudhui zetu mbalimbali ambazo zitakazokuwa zinawekwa katika chaneli yetu hii, na wewe utakuwa ni sehemu ya watu watakaonufaika na mafundisho ya aina mbalimbali na mada zetu pamoja na makala mbalimbali ambazo zitakazowekwa.
Naam. Naam. Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.